Na mmeweka historia huko tulikotoka. Umeme wa Kigoma tumekuwa tukiuzalisha kwenye majokofu huko huko. Ukienda mjini unaweza kujionea mashine zinavyozalisha umeme, lakini sasa tunakwenda kuondoka kwenye uzalishaji huo wa kutumia mafuta ya diesel, mnakwenda kuzalisha umeme ambao Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuletea fedha zaidi ya bilioni 432 kutoka umeme unaotokea Nyakanazi mpaka hapa, lakini kwa taarifa nilizonazo umeme utatoka pia Malagarasi mpaka hapa wa bilioni 333, lakini hapa Tabora pia tutaupata wa zaidi ya bilioni 154. Hii yote ni miradi ambayo nyinyi mnaandika historia kuja kuitengeneza hapa, kuisimamia. Mmepata ajira. Kwanza wewe binafsi unatengeneza maisha yako, lakini najua mnahudumia familia zenu. Wako wenye familia, mke, watoto, wako ambao hawajaliwa wanakuwa na mke, lakini mnahudumia wazazi, wajomba, babu. Najua mko hapa, mkipata chochote unapeleka nyumbani. Hii ni heshima pia ambayo mmeipata. Hebu fikirieni nyie, sio wote mliopata nafasi fursa hii. Sio kwamba kuna watu waliomba wachache ndio mkapata nyie. Kuna kundi la watu wengi waliomba nafasi kama mlionao nyinyi. Imani ambayo mmepewa na meneja wetu wa TANESCO wa mkoa na site engineer ambaye yuko hapa anawasimamia, na nyinyi muendelee kutoa uaminifu. Haya ambayo mnaelekezwa, fanyeni kazi bila kinyongo, tangulizeni uzalendo, tangulizeni ujamaa. Fedha unaoipata iweke, leo utaitumia, kesho utaitumia, itakuhudumia we mwenyewe. Unaweza ukajenga kajumba kako, unaweza pia ukaamua kufanya jambo lingine la maendeleo kimaisha, hata kwa uchumi, ukaamua kutafuta kashamba kwa sababu umepata kafedha hapa. Jitoeni kwa moyo wenu, kwa nguvu zenu, lakini pia lindeni vifaa vilivyoko hapa. Hapa tuna matirio mbalimbali ikiwepo simenti, lakini tuna nondo, tuna misumari na vifaa vingine mnavyofanyia kazi. Nina imani haya yote yanawajengea heshima nyinyi kuwepo hapa. Isitokee mtu mwingine akafanya udokozi, manake haitakuwa na tija. Unamkomoa nani? Unawakomoa watoto wako wajao, unawakomoa wajukuu zako wajao, unawakomoa wazee wako, unawakomoa kaka zako ambao ndio wameamua kuwekeza viwanda mbalimbali kuja kutumia umeme huu. Huu mradi utanufaisha wengi, kwa sababu mradi huu wa umeme hapa Kidahwe, mnapotengeneza extension hii, umeme huu utakaa miaka 100 na zaidi, kama ambavyo mnafahamu, iko miradi tulionayo imepita zaidi ya miaka 100. Ukipiga hesabu tangu reli ya kati ilipojengwa ina zaidi ya miaka 100. Manake umeme huu utakuwa leo, utakuwa kesho, Mwenyezi Mungu atatuita sisi, umeme utaendelea kuwepo, lakini historia itaandikwa kwamba waliosimamia mradi huu hapa Kidahwe ni hawa vijana. Na meneja, mimi niombe sana, kwa kadri utakavyojaliwa, tafuta kitabu kizuri ambacho utaingiza majina ya vijana hawa wote kwa ujumla wao, jina lake, anapotokea, namba yake ya simu na siku alipoingia hapa kuanza kutekeleza mradi huu. Mimi kwangu, mkuu wa wilaya ya Kigoma, nitakuwa nikipita naweka kumbukumbu yangu kwamba mradi huu umesimama kwa sababu ya vijana wangu hawa walioko hapa, walipigania na kuhakikisha kwamba wanafanya. Na nyie mnajiwekeza leo, kama mmeweza kufanya mradi huu kwa uadilifu na uaminifu, ina maana katibu tawala huyu wa wilaya atawatumia tena kwenye miradi mingine, kwa sababu mmeonyesha moyo na uwezo wenu mkubwa. Tuna miradi mingi sana mikubwa ya kimkakati inayokuja kuanzia sasa. Nina imani baada ya mradi huu tutawatumia kwenye maeneo mbalimbali. Mfano leo niwaambie, tunajenga chuo kikuu cha madaktari bingwa mkoa wetu wa Kigoma kwenye wilaya ya Kigoma. Tuna zaidi ya bilioni 37. Nguvu kazi tutaitumia kutoka kwenu.